Mtazamaji, msako wa pombe haramu unaoendelea nchini kwa mwezi wa pili sasa umeonekana kuwatatiza wengi na hata kuharibu biashara.
Na hata hivyo, kwa wakazi wa kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga, msako huu umeanza kuwapa matumaini kwamba huenda misiba ya mara kwa mara iliyosababishwa na pombe haramu itapungua.
Na Mary Mwoki alirejea Kangai mwezi mmoja tu baada ya watu 21 kufariki kwa pombe haramu kwenye kijiji hicho, na hii hapa taarifa yake.
Tunapoingia nyumbani kwa marehemu Peter Mwai, tunampata mkewe Agnes akipalilia kaburi lake. Kuondoa kweke kwenye kaburi la mumewe imekuwa kazi yake ya kila siku, mwezi mmoja baada ya Peter kufariki baada ya kunywa pombe haramu. Kumzungumzia mumewe bado kunampa uchungu mwingi.
Akipelekwa anaamuka ndio ya uchungu ya uchungu ya uchungu. Tukimaliza hivyo watu wale wameingia huko ndani kwa sababu walikuwa wawili, mmoja akaaga, huyo wangu akamfuata, ndio tulianza nini kuruka huko kwa sababu tulisikia hata wangu amekufa.
Kilomita chache kutoka nyumbani kwake, Boniface Ngiri pia anaomboleza. Kwake yeye msiba uliwaathiri mara mbili.
Nilipoteza watu wawili. Mmoja ni sister yangu, huyo mwingine ni kijana ya brother yangu yule mzee kuniko. Lakini ile mambo tulikuwa naye wakati huo ni ya huzuni kavu.
Vifo vya watu hao 21 vimesambaratisha familia nyingi, kila nyumba ikiwa na kaburi au mtu aliyepofuka na athari za pombe hiyo.
Maisha yangu iko ngumu kwa sababu hiyo mzee wangu ni yeye anaendanga kutafuta kutoka 2017. Ai, maisha yangu ni ngumu saa hii, mimi hata kama ninaongea hata mimi nikufe.
Joseph na Sami ni kati ya makumi waliopofuka baada ya kunywa pombe hiyo.
Kutoka huko California nilikuja hapa nyumbani, nienda kazi nikasikia hiyo mwili inaweza tabu. Basi kwenda kazi tena, bado kuona hata kitu hata kidogo.
Kutoka siku hiyo sioni vizuri sasa.
Waathiriwa wote hawa sasa wakitegemea familia zao kuwahudumia, na kwao msako unaoendelea huenda ukawanusuru wengi. Kwa baa iliyouza pombe hiyo ya mauti, haya ndiyo yaliyosalia baada ya wakazi kuteketeza kwa ghadhabu. John Mureithi aliyehusika na biashara hii anaendelea kuzuiliwa kabla ya kesi kusikilizwa Jumatano ijayo. Na wakazi wanafuatilia kwa makini matukio mahakamani. Kwao wanasema hawatasita kuchukua hatua mkononi mwao endapo Mureithi ataachiliwa, wakikamia wakati haki kwa jamaa yao itapatikana. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.